Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amezindua mpango wa kusafirisha vyakula na bidhaa muhimu kwa waathiriwa wa ukame humu nchini. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kama janga la taifa na kuzitaka serikali za kaunti kujipanga. Zaidi ya Wakenya milioni 2.1 nchini wanakabiliwa na baa la njaa katika kaunti 23. Kaunti hizo ziko maeneo ya kaskazini, kaskazini mashariki, pwani na zinahitaji msaada wa dharura kwa miezi 6 ijayo. Utabiri wa hali ya anga unaonyesha kuwa hali itakuwa mbaya zaidi kati ya mwezi Oktoba na Disemba. Msaada wa dharura umefanikishwa na serikali na washirika wake.
I'm happy to report this morning that the National Treasury has already disbursed the 2 billion shillings, and we are already moving food to the affected counties. So beginning this weekend, going into next week, we'll have relief food going to Turkana, going to Samburu, Isiolo, Garissa, Tana River, Wajir, apart from the animal feed we are dispatching today. So we want to assure the affected counties and the people, particularly the most vulnerable families, that the government of Kenya will not spare any effort or resource in this response to ensure we cushion them.